الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. النية، يقول المؤلف رحمه الله: النية. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu ana jambo, ana yani thawabu kulingana na vile alivyonuia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika kila mtu ana thawabu kulingana na vile alivyonuia. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, an-niyya hiya istihdharu al-azmi ala fi'li al-ibadati fi al-qalb. Nia ni kuhudhurisha ile azma ya kutekeleza ibada katika moyo. Qala al-ulama, wat-talaffudhu bin-niyyati bid'ah, na kutamka ile nia ni uzushi. Fala yajuzu an yaqifa almusalli wa yaqul nawaitu an usalli arba'a rak'at hadiran ma'a al-imam au nahwa dhalika min al-ibarat. Haijuzu muislamu kusimama mwenye kusali akasema hivyo. La yanbaghi hadha, hili halitakikani. Fa innal muslima idha tawalla wa dhahaba ila almasjid au dhahaba ila as-salati fi hadha alwaqti ba'da al-adhan fa inna hadha kafin fi an-niyya. Muislamu akishatawadha akienda msikitini au akienda katika sala wakati huo baada ya dhana, hii inatosha kuwa ni nia. Kwa nini atawadha? Kwa nini aingia msikitini? Kwa ajili ya kusali. Bal idha talaffadha fi binniya wa shawwasha ala almusallin fi almasjid yanbaghi an yunha wa yunasah. Bali mtu akitamkania na akawashawishi wenye kusali pale msikitini, inatakiwa akatazwe mtu huyo na apewe nasaha. Fa in asarra, akiendelea, ala walii al-amri ta'ziruhu, ni juu ya walii al-amri kiongozi kumwaziri bisababi adhiyatihi lilmusallin, kwa sababu ya kuwaudhi wenye kusali. Kwa hiyo nia haitamkwi, nia katika sala, nia katika saumu, zote hizi hazitamkwi. Hakuna nia inayotamkwa. Wa qawlu ba'd al-fuqaha la budda an yastahdhira an-niyya au yu'ina annaha sala au yu'ayyina annaha salatu adh-dhuhr wa yusalliha ala hadhihi al-hala fi waqtiha wa yusalliha jama'a. Naqul inna hadha al-muslima lamma sami'a adhana adh-dhuhri mathalan masha ila al-masjid wa waqafa ma'a al-muslimin. Baadhi ya mafuqaha ndio waloleta jambo hili, wasema lazima mtu ahudhurishe nia pale katika sala, aihudhurishe ile nia na abainishe ile sala anayoisali. Hii ndio iloleta matatizo kwa watu. Baadhi ya mafuqaha wanaosema hivyo kwamba lazima mtu akinuia akisimama katika sala aihudhurishe ile nia pale kwamba anasali sala gani na ainishe sala ile anayoisali. Sasa hii ndio iloleta matatizo kwa baadhi ya watu mpaka watamke ile nia na waitaje hiyo sala. Nasema naqulu inna hadha almuslima, muislamu huyu aliposikia adhana ya dhuhuri kwa mfano, akaenda msikitini akasimama pamoja na Waislamu, fa inna khurujahu wa hay'atahu wa halahu kafin fi niyya, ile kutoka kwake nyumbani akaelekea msikitini na sifa yake hiyo na hali yake hiyo, hiyo inatosha kuwa ni nia, hakuna haja ya kutamka tena pale.
Na ni jambo halikufanywa na mtume wala masahaba, haikufanywa hivyo. Waniyatu ruknun inda alulamai fi salah, nia hii ni nguzo ya sala kwa maulama. Wa biduni niyya tabtulu sala, hakuna shaka kwamba bila nia sala inabatilika. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Idhan la budda lilmusalli. قال الشيخ الألباني في تلخيص صفة صلاة النبي: ولا بد للمصلي من أن ينوي الصلاة التي قام إليها وتعيينها بقلبه. Lazima mwenye kusali aliyesimama kwa ajili ya sala na kuiainisha ile nia katika moyo wake, kama faradhi ya dhuhuri au al-asri. Anasema hivyo. Wa amma talaffudhu biha bilisanihi fabid'a, ama kuitamka ile kwa ulimi wake, huu ni uzushi mukhalifa lisunna, wenye kukhalif sunna. Walam yakul biha ahadun min matbu'i almuqallidin min al-a'imma. Idhan nia, naam, ipo, ni nguzo katika sala, lakini kutamka hakuna, bali kuitamka ni bid'a, kuitamka nia ni uzushi. Lakini hii kwamba mtu yuko pale katika sala kwamba anasali salatu dhuhur, hiyo ipo, hiyo ipo. Mtu asiwe ghafil kwamba badala ya dhuhuri asema ni isha, asiwe na ghafla hiyo. Lakini kutamka nia, hili ni jambo halipo katika dini, wala haipo katika nguzo ya sala kwamba utamke ile nia. Yaqul wa huwa shartun au ruknun, hiyo nia aidha ni sharti au ni nguzo katika nguzo za sala, lakini kuitamka nia ni bid'a, ni uzushi. Wazi? At-takbir. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yaftahu as-salata biqaul Allahu akbar, kisha alikuwa Mtume sallam akianza sala kwa kusema Allahu akbar. Wa amara bidhalika almusia salatahu, akamwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake ambaye anajulikana kwa jina la Khallad bin Rafi. Khallad ibn Rafi ndiye huyo anaitwa almusi salatahu, mwenye kuharibu sala yake. Kwa hiyo Mtume alimwamrisha huyo kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Waqala lahu, na kumwambia, innahu la tatimmu salatu li ahadin minan nas hatta yatawalla, haitimii sala ya yoyote katika watu mpaka atawadhe. Fayadha alwudhu'a mawadhi'ahu, aweke udhu mahali pake. Thumma yaqula Allahu akbar, kisha aseme Allahu akbar, takbiratul ihram. Wa kana yaqulu miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Ufunguo wa sala ni tahur, kujitaharisha, udhu. Wa tahrimuha at-takbir, na tahrimu yake ni takbir. Yani takbiratul ihram ile inaharamisha kila jambo ambalo ni halali kabla ya sala. Ndio maana kusema wa tahrimu at-takbir, yani takbiratul ihram mtu akianza ameharamisha kula katika sala, ameharamisha maneno, kila jambo, ndio tahrimu at-takbir. Wa tahlilu at-taslim, tahlili ya sala ni taslim, kutoa salamu. Ukishatoa salamu ndio umehalalisha kila jambo ambalo lilikuwa ni haramu ndani ya sala. Wakana yaqulu miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Wakana yarfa'u sautahu bit-takbir, ilikuwa akiinua sauti yake kwa takbira, hatta yusmi'a man khalfahu, mpaka awasikilizishe wale walio nyuma yake maamuma.
Wakana idha maridha, na alikuwa akiwa mgonjwa Mtume, rafaa Abu Bakrin sautahu yuballighu an-nasa takbirahu sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwa mgonjwa Mtume, Abu Bakar huinua sauti yake ili wawafikishie watu takbira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana yaqul idha qala al-imamu Allahu akbar faqulu Allahu akbar, imamu akisema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. يقول شيخ البازمول هذا الفصل من كلام المصنف فيه بيان بما يدخل المسلم إلى الصلاة. Fasli hii ni kuweka wazi vipi muislamu ataanza sala. Yadkhulu almuslimu ila salati bilafdhi takbir, muislamu ataingia katika sala kwa tamko la takbir, Allahu akbar. Hii pia ni kuonesha kwamba hakuna kutamka nia. Tumelikuwa akianza kusali anasema Allahu akbar. Kwa huu ndio mwanzo wa sala, bila kusema anawaitu anausalia kadha wa kadha, bila kusema hivyo. ويسمي الفقهاء هذه التسمية بتكبيرة الإحرام. Mafuqaha wanaita takbira hii wanaita takbiratul ihram, akhdhan min hadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam tahrimuha takbir. Hii ni kuchukua hadithi ya Mtume sallam inayosema tahrimuha takbir, kuharamisha katika sala kunaanzia kwa takbira. Takbiratul ihram mtu akiisema tayari ameharamisha kila kitu kilicho haramu katika sala, pale ameanza kukiharamisha. ولماذا سميت هذه التكبيرة بتكبيرة الإحرام؟ قال العلماء لأنه بها يحرم عليه ما كان مباحا قبل أن يصلي، وسباب kwa takbira hiyo ni haramu juu yake lile lililokuwa ni halali kabla ya kusali, linakuwa haramu. Yubahu lahu an yakula, an yashraba, an yatakallam, an yataharrak, an ya'mala ay amalin. Kabla ya sala ilikuwa ni halali nini? Kula, kunywa, kuzungumza, kutaharak, kufanya amali yoyote. Lakin ma an yukabbira wa yaqul Allahu akbar fa innahu yahrumu alayhi ma kana mubahan qablahu. Baada ya kusema Allahu akbar, takbira hii ya sala, takbiratul ihram, pale ni haramu juu yake lililokuwa ni halali kabla yake. Fasumiyat hadhihi takbira bitakbiratil ihram, kwa ndio ikaitwa takbira hii takbiratul ihram. Wazi. واستمعنا إلى قول الرسول صلى الله عليه وسلم تحريمها التكبير، وهذا التكبير بلفظ الله أكبر. اللفظ فيه ركن من أركان الصلاة. Hii kutamka takbira ni moja katika nguzo za sala. Wa dhahiru nususi annahu la yujzi ayu lafdhin ghayrahu. Dhahiri nusus za hadithi ni kwamba haitoshelezi lafzi lolote isiyokuwa hilo, isiyokuwa Allahu Akbar. Hakuna lafzi jingine ambalo litatosheleza katika sala isipokuwa hii. Fala yajuzu an yaqula Allahu al-Karim au Allahu al-Azim au Allahu al-Aziz, yote haya hayatoshi. Takbiratul ihram katika sala ni Allahu Akbar. Huwezi ukaanza sala Allahu al-Azizul Karim, sala haijasihi hapo. Idhan fala budda an tadkhula as-salata biqawli Allahu Akbar, bihadha al-lafzi tadkhulu as-salah. Kwa tamko hili ndio unaingia katika sala. Amma in qulta Allahu a'zam au Allahul Akbar, Allahul kwa kuzidisha alif na lam, au Allahul Aziz au Allahul Karim au Allahu alwahid au Allahu alahad au subhanallah au la ilaha illa Allah, fa innaka bihadha la tadkhulu as-salah. Wewe kwa matamshi haya yote huwezi kuwa umeingia katika sala. Hatta taqula Allahu akbar, mpaka useme Allahu akbar. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam tahrimuha at-takbir, kwa maneno ya Mtume sallam tahrimuha at-takbir, kuharamishwa kwake ni takbir, takbiratul ihram. Kwa hiyo yataayanu Allahu akbar, la yujzi ayu lafdhin akhar. ولأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم ينقل عنه غير ذلك. Mtume صلى الله عليه وسلم haikunukuliwa kwake isipokuwa hii Allahu akbar katika sala zote. وقد قال صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Amma rafu al-yadaini ma'aha, ama kuinua mikono pamoja na takbira, fahadha sunnatun min sunani salat laysat ruknan. Kuinua mikono pamoja na takbira hii ni moja katika sunna za sala, si nguzo. Arruknu huwa lafdhu Allahu akbar, nguzo yenyewe ni ile kutamka Allahu akbar. Amma rafu al-yadaini ma'ahu, ama kuinua mikono pamoja na takbira, au qablahu au kabla yake au ba'dahu, fahuwa min sunani salati almuakkada, hii ni katika sunna za sala zenye kusisitizwa. Qala alulama walmusalli idha qala Allahu akbar istahdhara biqalbihi anna Allaha akbaru min kulli shay. Mwenye kusali akishasema Allahu akbar ni kwamba ahudhurishe katika moyo wake kwamba Allah ni mkubwa wa kila kitu. Kullu shay'in fi dunya as-salatu akbaru minhu, kila kitu katika dunia sala ni kubwa kuliko kitu hicho. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yajharu bihadha at-takbir sautan hatta yasma'a man khalfahu, alikuwa Mtume sallam akiisema kwa nguvu hiyo takbira, sauti ambayo mpaka wasikie walio nyuma yake. Fa idha kana alayhi salatu wassalam maridan la yastati'u an yarfa sautahu bulligha anhu, ikiwa mtume ni mgonjwa hawezi kuinua sauti yake, anafikishiwa. Abu Bakar anaifikisha na kuitoa sauti ya kubwa. Lilhadithi alladhi dhakarahu almusannif rahimahullah, wa hadithi hii aliyoitaja musannif rahimahullah, wa kana idha marida rafa Abu Bakr sautahu yuballighu an-nasa bitakbirihi sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mtume akiwa mgonjwa, Abu Bakar huinua sauti yake kwa ajili ya kuwafikishia watu takbira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa anajulikana muballigh, ulama ulfiqh wanamuita muballigh, mwenye kufikisha sauti ya imamu. Lakini hii ni ikiwa watu hawasikii sauti ya imamu. Kama wanasikia sauti ya imamu hakuna haja ya muballigh. Hasa hasa sasa hivi spika zinatoa, watu wanasikia sauti za imamu. Kwa hiyo hakuna haja kwamba mtu mwingine pia aseme Allahu Akbar mara mbili mbili, hakuna haja hiyo. Au kwa mfano moto umezimika, watu hawasikii kule. Sasa hapa ndio muballigh nyuma, maamuma mmoja katika wale wa nyuma aseme kwa nguvu ili watu wasikie. Lakini utaona mukhalafa ulioko ni kwamba ikiwa moto kama hivyo umekatika, watu wote pale msikitini watasema Allahu Akbar. Si kama nyinyi mshasikia hiyo. Kila wakirukuu wote wanasema Allahu Akbar. Wakiinuka sami Allah wote. Hawajui maana hii muballigh. Ni mmoja tu afikisha sauti kwa wale wasiosikia, sio wote kwa moja waseme Allahu Akbar, wote kwa moja sami Allahu liman hamida, sio hivyo. Umefahamu? Fakana Abu Bakar radhiyallahu anhu yuballighu takbirahu sallallahu alaihi wasallam linnas. Kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu Alikuwa akiwafikishia watu ile takbira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fafihi dalilun ala annahu yajuzu an yu'ida takbirata al-imam idha kana takbiru al-imam dha'ifa. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba yajuzu kuirudisha tena ile takbira ya imamu ikiwa takbira ya imamu ni dhaifu. La yusmi'u jamia al-musallina fi al-masjid, hawasikilizishi wenye kusali wote pale msikitini. Ndio anasema Sheikh, amma al-yawm ba'da wujudi al-microfonat fa innaha taqumu bihadha al-amal. Hii leo pamoja na kupatikana hizi microphone na maspika haya, hizi zinasimama mahali pa amali hiyo. Fatablighu ma'a wujudi al-microfonat wa sama'i sawti al-imam bitakbir la yadharu annahu min as-sunnah. Fahamu hii kufikisha sauti pamoja na kupatikana hivi vyombo hivi na kusikiwa sauti ya imamu, ile takbira inasikiwa, haidhihiri kwamba ni katika sunna tena tabligh. Umefahamu? Hiyo si katika sunna. Yambaghi an yakuna takbiru al-ma'mumi aqba takbiri al-imam, inatakikana kuwa takbira ya maamuma ni baada ya takbira ya imamu. Wa hadha ma dalla alayhi qawluhu sallallahu alayhi wasallam idha qala al-imamu Allahu akbar faqulu Allahu akbar. Imamu akisema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. Fa innahu yanbaghi an yakuna takbiru al-ma'mumi aqiba takbira al-imam, kwani inatakikana kuwa takbira ya maamuma ni baada ya takbira ya imamu. Wa hadha ma dalla alayhi qawluhu sallallahu alayhi wasallam idha qala al-imamu Allahu akbar faqulu Allahu akbar. Wa hadha min al-mutaba'a, fa innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Akisema Allahu akbar na huku nyuma maamuma Allahu akbar. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, takbiratul ihram at-talaffuz biha ruknun. Hii takbiratul ihram kuitamka ni nguzo. Amma rafu al-yadaini maaha fa hiya sunna min sunani sala. Ama ile kuinua mikono pamoja na takbira, hii ni katika sunna za sala. Waqad thabata fil ahadithi ma yadullu ala anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana taratan yarfa'u yadayhi athnaa talaffudhihi bi Allahu akbar, wa taratan kana yatalaffadhu bi Allahu akbar thumma yarfa'u yadayhi au yarfa'u yadayhi, wa taratan yarfa'u yadayhi thumma yaqulu Allahu akbar. Hadhihi thalathu hay'at min hay'ati raf'i al-yadayn min takbirati al-ihram. Hizi ni namna tatu katika namna za kuinua mikono kwa takbiratul ihram. Marra kana yarfa'u yadayhi ma'a takbira, mara nyingine ilikuwa akiinua mikono pamoja na takbira, Allahu akbar, sawa kwa sawa, Allahu akbar, unaona, sawa kwa sawa, huku ainua mikono huku aleta takbira. Wa marratan kana yukabbiru awwalan thumma yarfa'u yadayhi, Allahu akbar, unaona, yuqaddimu rafa'a au yuqaddimu qawla Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ndio inua mikono. Wa marratan kana yarfa'u yadayhi awwalan thumma yukabbir, Allahu akbar. Shafahamu? Hadhihi thalathu hay'at min hay'ati sunnati raf'i al-yadayn ma'a takbirati al-ihram. Hizi ni aina tatu za sunna ya kuinua mikono pamoja na takbiratul ihram. Kwa hiyo mtu akiwa anasali atakiwa afanye tanwi, abadilishe badilishe. Mara nyingine asema Allahu akbar pamoja na kuinua mikono sawa kwa sawa, na hii ndio iliyozoeleka. Mara nyingine aanze Allahu akbar kisha ainue mikono. Mara nyingine Allahu akbar. Idhan ad-dukhulu ila as-salah yakunu bifardhin wa sunna, kuingia katika sala inakuwa ni kwa faradhi na sunna. Al-fardhu huwa at-talaffudhu bi Allahu akbar, as-sunna huwa rafu al-yadayn. Shona, Kwa swala inaanzwa kwa faradhi na sunna. Faradhi ni ile kutamka Allahu Akbar, sunna ni kuinua mikono. Wakana sallallahu alaihi wasallam idha rafa yadayhi fi takbirati al-ihram yaj'aluha hadwa mankibaihi hadwa katifaihi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua mikono katika takbiratul ihram anajalia ni mukabala wa mabega yake, mukabala wa mabega yake. Mara nyingine anainua mikono hata yuhadhiya biibhamihi furu'a udhunaihi, furu'a udhunaihi, hapa Allahu akbar, hapa. Watakunu al-asabi'u fil yadaini mamduda ala hayatiha, itakuwa vile vidole vya mikono ni vyenye kunyooshwa katika sifa yake, la mufarraja, si vyenye kutanuliwa. Ni Allahu akbar. La mufarraja wala madhmuma ala alhayati aladiya, vidole vinakuwa katika sifa ya kawaida tu, si hivi wala si hivi, kawaida tu, kawaida tu, sio hivi wala si hivi kufutanua vidole. والمقصود بالتفريج ألا يفرق بين الأصابع, asifarikishe baina ya vidole. Wa min almukhalafat fi hay'ati raf'i alyadayn bitakbir ma yaf'aluhu ba'd almusallin, katika mikhalafa inayotokea katika sifa ya kuinua mikono katika takbira ni baadhi ya wanaoyafanya wenye kuswali. Min dhalik rafu alyadaini tahta alkatifaini inda thadiyaini, kuinua mikono chini ya mabega, inda thadiyaini, hapa hapa. Hii ni katika mukhalafa, si sunna kabisa, sio sunna kabisa hapa, si sunna kabisa. Wathaniyu ashabi alyadaini asabi alyadaini inda takbir, na kukunja vidole vya mikono wakati wa takbira pia si sunna hivi. Allahu akbar, kuvikunja kabisa hivi vidole, unaona mukhalafa. Halafu an yastaqbila bibatni alyadaini alwajha au yaj'alahuma qibala ba'dihima, kuelekea kwa ndani ya vidole uso hivi. Allahu akbar. An yubaida baina alyadaini inda at-takbir, pia katika mukhalafa kuweka mbali baina ya mikono wakati wa takbira. An yubaida baina yadayhi kathiran an janibai alkatifaini inda at-takbir, kuweka wazi baina ya mikono sana, kuziepusha na mabega yake, yani mbali sana hivi. Allahu akbar. No. Pia an yarfa yadan wahidan duna al-ukhra, mukhalafa mwingine ni kuinua mkono mmoja bila mwingine. Ainua mkono mmoja tu, mkono mmoja uko chini. Allah. Pia katika mukhalafa an yanthura yadayhi bitakbiri nathran, kuikukuta ile mikono yake kwa takbira, kuikukuta. Allahu akbar. Katika mukhalafa mwingine an yarfa yadayhi fawqa ra'sihi, kuinua mikono yake juu ya kichwa chake. Haya, wengine hao Allahu akbar. Kullu hadhihi sifat khilafu sunna, asema sifa hizi zote ni kinyume cha sunna. Waqad lakhasa al-musannif hadhain al-faslayn fi qawlihi fi talkhis sifati salati an-nabii sallallahu alayhi wasallam thumma yastaftihu as-salata biqawlihi Allahu akbar, wa huwa ruknun liqawlihi sallallahu alayhi wasallam miftahu as-salati tuhur au at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. واضح هذا؟ ثم قال الشيخ ولا يرفع صوته بالتكبير في كل الصلوات إلا إذا كان إماما. Hainui sauti yake kwa takbira katika sala zote isipokuwa akiwa imamu. Imam ndo anayeinua sauti Allahu akbar. Ama maamuma Hainui sauti kwa Allahu akbar. Naam, yukabbiru lakini biduni rafi sauti. Maamuma ni imamu peke yake ndiyo anainua sauti kwa hizi takbira. Wala yukabbiru almamumu illa aqiba intihai al-imam min at-takbir. Maamuma haleti takbira isipokuwa baada ya imamu kumaliza ile takbira. Shona? Maamuma haleti takbira isipokuwa baada ya imamu kumaliza takbira yake. Lakini sasa utaona imamu akisema Allah huku tayari huku watu washasema Allahu Akbar. Ha? Bali wengine washarukuu. Ile Allahu ataja maliza imam akbar raya Allah tayari huku watu washasema washarukuu wengine. Idhan wayarfa'u yadayhi ma'a at-takbiri au qablahu au ba'dahu, kullu dhalika thabitun fi sunnah. Kuleta takbira ma'a rafi al-yadayn au qablahu au ba'dahu. Wallahu a'lam.